Bismillahir Rahmanir Rahim. Yeo natunga shairi atakao nalisome, na kisha tafakari kiswa hiki akipime, na kisha tafakari kiswa hiki akipime. Somo mepacha hambari kaiwata kwenye gome. Siku ilimsawiri kaandama ufuoni, mara kaona iduri thamani ya milioni, mara kaona iduri thamani ya milioni. Katwa jura hambari kaitupa shimoni. Alitoka kuzururi kusahili mitihani, shida zilimkithiri mfukoni hana peni. Shida zilimkithiri mfukoni hana peni. Alipopata hambari yote kaitupa pwani. Ni mwenye shida sisiri, masikini taabani, nguvu zena ujasiri ni kula kwa majirani. Nguvu zena ujasiri ni kula kwa majirani. Zuka kapata hambari kenda katupa lindini. Sasa wafanye kiburi ajisifu mitaani, ajiita ni mahiri amfikaye ni nani? Ajiita ni mahiri amfikaye ni nani? Kwa kuokota hambari na kaitupa motoni. Hafai kuhurumiwa mwenye kiburi jamani, mebakia tusumbua jigamba mitaani, mebakia tusumbua jigamba mitaani, kwamba habari imepewa kaitia lindini. Kupewa ni kujaliwa, na imepewa yakini. Mungu amemkundua akamtia rehemani. Mungu amemkundua akamtia rehemani. Hambari kaitukua kaitia kisimani. Wala siyamtiriri kumfanya taabani. Aliitoboa siri katangaza hadharani. Alitoboa siri katangaza hadharani, kwamba amepata habari kaitupa kisimani. Walinena wabusari walowetu wa zamani, kukosa kweli kadari na kuzia kumondani. Kukosa kweli kadari na kuzia kumondani. Weza kupewa habari ukaitupa takani. Siyo yote tafakari kupata bahati hii, Ila mepawa mughuri asotambua thamani, ila mepewa mughuri asotambua thamani. Meiokota hambari akairudisha pwani. Mola tupe tabasuri, utupe twalo tamani, kiburi kutotughuri tukangia ujingani, kiburi kutotughuri tukangia ujingani. Tukiokota hambari tujue yake thamani. Mtunzi wa mashairi haya ni Al-Ustadh Ali Alhaidary, Malindi, Kenya, na mwimbaji wa mashairi haya ni Al-Ustadh Dawami Shanga Ishakani.